Mjini kuna msemo maarufu sana ulijichukulia umaarufu kwamba mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Ni kweli kabisa, yani mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Yanga wameamua kuweza kufanya uamuzi wa kuleta kocha raia kutokea nchini Tunisia, na hii imewekwa wazi sasa mara baada ya mazungumzo ya mwisho kabisa ambayo wameshakwisha kuweza kumalizana na kocha huyo ambaye CV yake inavutia sana kwa yale ambayo ameyafanya huko ambako alikuwepo. Sasa nitakufahamisha hapa jinsi mambo yalivyo na pia kipi ambacho kimewavutia zaidi, huku ikitajwa surprise bab kubwa ambayo anakuja nayo kocha huyo. Huenda akatua na timu yake hapa, kwa maana ya baadhi ya wachezaji ambao watakuja kuweza kukipiga katika kikosi hicho cha Yanga, kwa sababu kamati ya usajili ya ufundi walisema kwamba kocha mpya ana nafasi pia ya kuweza kupendekeza baadhi ya wachezaji ambao atawahitaji kwa maana kuweza kuwasajili, lakini pia wale ambao wapo ataangalia kama ataamua kuweza kuendelea nao au waondoke waje wachezaji wengine, lakini kwa uchache, sio kwa idadi kubwa sana. Kwa hiyo nitakufahamisha hapa, karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Nikwambia asante na heshima kubwa sana kwa wewe ambaye ni mfuatiliaji wa taarifa zetu kila siku na kila wakati. Mimi kazi yangu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kila ambacho kinaendelea mimi nakuja kukufahamisha hapa, alafu wewe unamkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu jamani, kila mmoja aweze kufahamu kipi ambacho kimetokea. Yanga wameamua maamuzi yao magumu kuweza kuyafanya, na hiki ni kwa namna ambavyo wao wamejiridhisha, huku kukiwa kuna surprise bab kubwa ambayo imetajwa kuweza kutokea kutoka kwa kocha mpya wa Yanga, na muda wowote huenda akasaini mkataba wa kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Yanga. Kocha anafahamika kama Nasreddine Nabi, ambaye ni miongoni mwa kocha anayetajwa kwamba atakuwa ni kocha hatari sana, na bonge moja la surprise ambalo anakuja nalo kwa wadau wa Yanga, mashabiki na wapenzi pia wa klabu hiyo, wakihakikisha hilo ama uongozi wakilihakikisha hilo kwamba surprise bab kubwa ambayo itakuja. Na kama ambavyo umekuwa ukifuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, uamuzi wa kuweza kumleta Nasreddine Nabi umekuja mara baada ya kile ambacho kilitokea, Yanga kufanya uamuzi mgumu wa kuachana na kocha Sebastian Min ambaye awali walikuwa wameshakwisha kuweza kubaliana naye kuja kuweza kufundisha kikosi hicho na kila kitu kilikuwa kipo sawa, ama walikwisha kuweza kumaliza kila kitu kuhusiana na masuala yote ya mikataba na nini. Sasa walipomtumia mkataba wa kazi ndo akaanza mbwembwe za kutaka benchi zima lipigwe chini na aje na watu wake, kwani amesikia maneno ya hapa na pale kuhusiana na kikosi hicho cha Yanga. Lakini Yanga wakaamua kukomaa kwamba haiwezekani, huku wakimtaka aanze kwanza kwa muda na hao atakaowakuta, kwani wamesaini siku si nyingi, na alipoendelea kukomaa wakampiga chini, wakamvutia waya Al-Nabi aliyewagomea Simba kwenye mechi za ligi ya mabingwa Afrika wakati akiwa na El Merreikh ya nchini Sudani, ambaye leo pia kwa taarifa tulizonazo ni kwamba atasaini mkataba wa kuanza kazi wa kuitumikia pia klabu hiyo ya soka ya Yanga. Kocha huyo mwenye uzoefu wa soka la Afrika ndiye aliyechukua nafasi ya Didier Gomes ndani ya klabu ya El Merreikh, lakini akafurushwa saa chache baada ya sare ya 0-0. Ilikuwa ni suluhu ya 0-0, sio sare, ambayo Simba walikuwepo mjini Khartoum, akiwa ni raia kutokea nchini Ubelgiji mwenye asili ya Tunisia kule Tunis, mambo ya Tunis kule. Na kocha huyu pia anatajwa kuwa bora sana. Na anakuja kuweza kuchukua nafasi ambayo ilikuwa imeachwa wazi na Cedric Kaze aliyetimuliwa mwezi uliopita saa chache baada ya Yanga kulazimisha sare ya bao 1-1 na maafande wa jeshi la polisi Tanzania katika mechi kali ambayo ilipigwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid Kaluta A-Town Arusha, na siku chache walivyokuwa wamefungwa bao 2-1 kutokea pale Mkwakwani Stadium. Taarifa kutokea ndani ya Yanga zimesema kuwa mabosi wa GSM tayari wameshakwisha kuweza kumaliza kila kitu na kocha hajaja peke yake, bali yuko na wasaidizi wake watatu ambao amekuja nao kwa ajili ya kuweza kumsaidia majukumu katika timu hiyo ama kuweza kufanya kazi bora zaidi katika kikosi hicho cha Yanga. Imeelezwa kwamba Alnabi anakuja na kocha msaidizi wake wa kwanza pamoja na mtaalamu wa mazoezi ya viungo aliyekuja kuchukua nafasi ya Mgana Ede Motos ambaye ameshatimka nchini. Na Motos kweli taarifa zake zilikuwepo kwamba aliamua kuweza kusitisha naye mkataba wake. Sasa ngoja nitafuatilia kuweza kujua kwamba kitu gani ambacho kimetokea. Na kocha huyo wa viungo ambaye alikuwepo alikuja katika timu ya Yanga na alikuwa benchi la ufundi la Cedric Kaze, na baadaye walivyomtimua Kaze yeye alibakishwa na Yanga akamtaka abaki, lakini jamaa akaamua kuondoka, hatua ambayo mabosi wa Yanga wameona ni nafuu kwao na kuachana naye juu kwa juu na kumtakia kila lenye heri. Sasa Yanga imeamua kuweza kumleta Alnabi aje na mtaalamu wa kuchambua mikanda pia ya video ya timu pinzani na kikosi ambacho alitoa nacho katika kikosi cha Al Merrikh, lakini alipopata sale alipopata suluhu dhidi ya Simba akapoteza kazi. Sasa hata hivyo kocha Mwambusi ambaye anaiongoza Yanga kwa hivi sasa katika michezo ambayo ameshakwisha kuweza kuicheza mpaka hivi sasa atabaki katika timu hiyo, na kwamba Mtunisia huyo analetwa fasta ili awepo uwanjani kwa ajili ya michezo ambayo imeweza kuweza kusalia akishuhudia klabu hiyo ya Yanga. Naona viongozi wenzetu wameamua kufanya surprise hiyo ili kukamilisha kabisa hatua ya kuunda benchi kubwa jipya la ufundi, amesema mmoja ya mabosi kutokea ndani ya kikosi cha Yanga ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji. Anasema hivi, kocha atatakiwa kuja kuangalia timu kisha kushauri maeneo ya kuboresha katika swala zima la usajili wa wachezaji tayari kwa msimu mpya, na ndiyo maana tumeamua kuweza kumleta hivi sasa. Hivyo ndivyo ilivyo, na hiyo ni taarifa kubwa sana, surprise ambayo Yanga wameamua kuweza kuifanya kwenda kwa mashabiki wao, na bwana Nasre amekuja kuja kuchukua nafasi ya Cedric Kaze. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako yaandike, alafu nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.